Kwa majina naitwa Nuru Okanga. Kwanza niko hapa kwa kuongea mambo mawili matatu na kurudishia shukurani wale viongozi ama viongozi wangu. Kwanza nataka nirudishie shukurani Mheshimiwa Babu Owino, nirudishie shukurani Mheshimiwa Junet, nirudishie shukurani Mheshimiwa Ali Hassan Joho, na pia bila kumsahau kinara wetu Raila Amolo Odinga ambaye amesimama na mimi na anaendelea kusimama na mimi. Katika nchi yetu ya Kenya kuna mambo mingi inaendelea, ambapo hiyo mambo ikiendelea hivyo, sisi kama vijana ambao tumesimamia upinzani tunaona ni kama wanadhalilisha viongozi wetu. Juzi tumeona huyu mkubwa wa DCI ambayo jina yake nimesahau kidogo, Amina, Amini, anaitwa Amini, Amina ama Amini, sitaki kujua akuwa Amini ama Amina, I don't care, but ile kitu ameongea ni kitu ambayo imenikasirisha sana, na mimi nataka niambie huyu jamaa, ujue hiyo ofisi ambayo uko ndani, kuna watu walikuwa ndani na wakaondoka wakaenda nyumbani, na kuna watu walitumika vibaya, saa hii wanalilia kwa choo. Wewe kama umewekwa hapo na Ruto kutumika vibaya, sisi kama Wakenya hatutakubali. Kwa sababu gani nasema hivi? Ulikuja kwa media kusema ya kwamba ati James Orengo anatetea watu wafisadi ama anatetea makateli, next unamwendea Siaya. Mimi nataka niambie Amini ama Amina ama nani, nataka nikuambie wewe mkubwa wa DCI ya kwamba Orengo, James Aggrey Orengo, yule najua, yule mimi najua Orengo mmoja, sio Orengo fake, Orengo mmoja yule mimi najua amekuwa MP hiyo muda yote, sijawahi sikia mahali popote scandal ya Orengo. The same same Orengo hao ndio wametengeneza hii katiba ya Kenya, hao ndio wamekaa chini wakachora katiba, wanajua sheria ni nini, wanajua ukiiba utafungwa, ukifanya makosa utafungwa. So wewe mkubwa wa DCI, mimi nataka nikutume mahali ufisadi imejaa, na watu hujawashika kuwaweka ndani. Kuna watu wako kwa hii government, tukianza na Wetangula alikula embassy ya Kenya, uko na yeye hapo. Tunaweka Musalia Mudavadi alikula Lang'ata makaburi hapa, na kila mtu anajua ako kwa hiyo serikali yako. Tunaanza na huyo mdosi wako ambaye anaitwa William Samoei Ruto, alikula maji ya Kimwarer, ako kwa hiyo serikali yako, yeye ndiye amekupea kazi. So mimi nashindwa, unataka makateli aina gani? Wale unasema wameiba pesa. Kama Ruto alikuwa deputy president akakula Kimwarer 7 billion na mwenyewe akasema ni pesa ya chai kwake. 7 billion ni pesa ngapi? Ukiweka hii Kayole inaweza fanya miradi kiwango gani? Tusipimwe ujinga. Na wewe Amina, usitumike na huyo mdosi wako kudictate viongozi wa upinzani. Ati ukiwa upinzani wewe ni mubaya, ukiwa kwa hiyo serikali wewe ni mzuri. Mimi kama Nuru Okanga naambia wewe mkubwa wa DCI, mimi najua uko juu kuniliko, na wewe ndio unatumanga hao ma DCI wanitafute, uko above, mimi najua, but ikifika mahali ya kuongea ukweli, lazima tuongee ukweli. Kidero alikula Mumias, ako hapo. Gachagua ambaye ni MP alikula pesa ya Madhira 200 million, ako hapo. Wewe unasema ati utaendea Orengo. Mimi nataka nikuambie bila uoga, bila kuogopa mtu mwingine, kama wewe ni mwanaume, enda ufungulie Orengo mashtaka.